Moja kwa moja kutoka tarafani Fizi, na hapa ndipo maeneo ya Fizi Center. Kama unavyoona hapa ni kuna siku kuu ya maji duniani tarehe 22 za mwezi wa 3 2023. Fizi wamesherehekea sikukuu ya maji duniani, kutunza maji safi, na ikiwa ni ile hali ya kusema kwamba huku watu wanatumia maji ovyo ovyo, maji machafu, maji ambayo sio mazuri, lakini shirika la Tear Fund waliweza kuwatengenezea visima vya maji, mabomba ya maji. Kwa hiyo watu wanapata maji masafi sana. Sherehe ni kubwa na watu ni wengi pia, wakina mama, watoto, wazee kwa wavulana, watu wako hapa, burudani ziko za kutosha na wanaendelea kuangalia. Slogan ikiwa tu ni kulinda mazingira na kutunza maji ili kupata maji safi katika maisha ya binadamu, maana bila maji hakuna maisha. Mimi nakuacha uangalie jinsi mambo yalivyoanza kule mpaka tumeshuka kule chini na pia jinsi hapa sherehe zinaendelea. Mimi ni Rajab Kiza Kabonga, Baraka1 TV. Tembelea www.baraka1tv.com. Tupo Instagram, TikTok pamoja na Facebook, pia YouTube channel andika Baraka1 TV.
Kula juu peke. Kama kukula utakula. Na sio ndio kubwa. Hakuna mkuu amejua. Karibu karibu. Delive naona unacheza kabisa. Karibu, karibu tena. Karibu kabisa, karibu karibu. Le roi du peuple, Soma.
Ndo ameomba wakaaji wa Fizi, hiyo maji ambayo Tear Fund inatufanyia ni maji ya raia, ni maji yetu, tuitunze vizuri, tuitumie kama kawaida, na tuwe tunakamata kabisa ma precaution kwa kutumia maji mazuri. Tuna maji ambayo Tear Fund inatufanyia na maorganisation zingine, tutumie hiyo maji. Na basi kama utajikuta siku moja uko mbali ya maji mazuri, basi usisahau unakamata ile dawa unaweka maji. Basi ukakosa dawa, tokotesha maji, tokotesha kabisa maji iivye. Baada ya kutokotesha, basi unatumia na familia. Hiyo ni message ambayo ya kwanza mkuu amenituma nayo, na ya pili ni itakuwa kwetu kukosa shukrani kama tunaweza kosa kushukuru shirika la Tear Fund ambayo inatusaidia kwa kutupa maji hapa Fizi nafasi zingine. Na pia acha nishukuru maniere ambayo Tear Fund inatumika. Tear Fund ina collaborate na ba autorité politico administrative mzuri sana ba.
Ni muuguzi msimamizi wa kituo chetu cha afya cha Fizi, wanazoea kuita Centre de Sante Fizi Eta. Mimi ndo IT kwa kifupi, na niko hapa saa hii na represente medecin chef de zone mwenye iko empêché. Afya sawa. Mimi vraiment nilikosa hata ya kusema na nilijisikia saa vile nisiseme. Sababu gani? Representant wa administrateur alisema presque byote vya maana hapa. Afya vraiment nilijisikia kwenye nilikuwa saa vile nisisimame, lakini basha nishota kidole nisimame, ilibidi nisimame. Afya. Na kwa hiyo sitaongea tena mengi, ni kupitia tu yale administrateur alitoka kutuambia.
Fundisho ambayo tutapata hapa. Sikukuu ya leo ni sikukuu yenye ulimwenguni mzima uko na sherekea sikukuu ya maji, maji safi ulimwenguni. Na somo ama lengo la siku ya leo ulimwenguni mzima ni accelerer le changement, ama tutasema mkiswahili Kuharikisha mabadiliko, na ile mabadiliko tutaiharikisha namna gani? Ni kama unakata mti moja, inabidi unapanda mbili. Maji tusiyatumie vibaya, maana fasi yote ulimwenguni watu wengine wanateseka juu ya kukosewa na maji. Kila mtu kwenye lupango yake ajikaze awe na muti, kwa sababu inatusaidia kwa kulinda hali ya mazingira yetu. Basi kwa kuendelesha hii journée yetu, na walomba mkuwe tu wa taratibu, tufate yote ambayo itasemewa hapa, ili tuweze kuona gisi tutaitia muma habitude zetu za kila siku. Asante na usikilivu mwema.
Maji isiyokuwa na rangi. Ni maji isiyokuwa na harufu. Ni maji isiyokuwa na Tujitahidi kutumikisha maji safi. Ukingo wa maji na mazingira. Namna gani tunaweza kinga maji na mazingira yetu? Tusafishe nafasi ambapo tunachota maji.